Karibu Tuzo Online.
Rais wa wasemaji wa kujitegemea.
Mambo safi kabisa ndugu yangu, tuko bamba, Mungu anazidi kusaidia, tunazidi kuhendo hendo, tunazidi kubembea, tunazidi kupepea kama kumbe kumbe, tunaendelea kupepea kama kumbe kumbe namna hii.
Kabisa.
Hata kama wakisema tunarudi kwenye nyimbo zetu. Nibebe, nibebe, nibebe we, nibebe, uelefa we, nibebe, hapo juu mimi niweze kufika salama.
Inatoka wapi tena? Inatoka wapi?
Sasa sio hapo juu tuweze kufika salama, sasa hapo kwenye fainali niweze kufika salama.
Mzee Utopolo. Bana, wenzenu wameenda finali.
Inategemeana kwanza hiyo fainali kaingiaje ingiaje kwanza inategemeana.
Sasa amepiga mpira mwingi bana.
Mpira mwingi utoke wapi shehe bwana wewe?
Fabrice Ngoma.
Ngoja ngoja ngoja, tunaacha kwenye mchezo wa jana. Aliweza kukutana na timu ambayo, narudi nyuma kidogo ujue. Ndio ujue yule mwenyewe kashakata lingi hata yeye mwenyewe. Kwenye mechi ambayo tulicheza sisi baina ya Yanga dhidi ya Jamhuri au Jamhuri dhidi ya Yanga. Mechi ya kwanza mimi na Jamhuri pale Amani, pale visiwani Zanzibar, nimemlamba kitu cha 5. Tukajikumbusha tarehe 5 ya mwezi wa ngapi hapa hapa Benjamin, ilikuwa Benjamin Mkapa.
Mwezi wa 11.
Sasa tukamlamba 5. Walipokwenda kukutana kati ya watoto wa Mudi dhidi ya wale Jamhuri, Simbilisi kapelekewa pira la Kipemba kule, bonye bonye bonyenyewe, unaambiwa pira lile kapelekewa mtoto wa Mudi aka Simbilisi. Ulimi huu umemtoka ndala pale. Mpaka mpira unakwenda kuisha. Kigoli cha papatu papatu, kigoli kimoja. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba kakata lingi. Kwenye mechi ambayo tumeishuhudia jana, Simbilisi dhidi ya watoto wakulima wa alizeti kutoka mashambani huko Singida, wamepelekewa pira alizeti kule, unaambia ulimi umemtoka Simbilisi huu mpaka dakika 90 Simbilisi katota kidude, unaambiwa chomwa chomwa na wewe, kitu kimeng'ang'ania hicho kama kupe.
Singida.
Ndio ile papatu papatu mwanangu, zimeongezwa dakika 6. Bado goma lile watu wale Singida kashasema mimi goma limekufa lile, dakika 6 zimekatika, mwamuzi ana 2 za kwake zikawa 8, sijui wanamuitaga fo sijui ana 2 10, ndo dakika karibu za mwishoni, dakika 10 mwishoni huko, na wakati ziongeza dakika ngapi? Dakika 6. Kwa hizo 4 za kwa nani refari pamoja na foshisho.
Kwa hiyo refa alikuwa na zake mbili, mwamuzi na zake mbili.
Mama, yani mwamuzi kwanza kaongeza zile 2 zile.
Za kwake.
Nani, yani mwamuzi yule kaongeza 6. Baada ya kuona Simbilisi unaambia ulimi umemtoka, refari naye ikabidi ajiongeza na za kwake 2 zikawa 8. Bado goma bui, unaambia ngoma bado imetota moja ile ile. Unaambia foshisho anamuita yule. Naye akawa na 2 zingine.
Posisho.
Unaona bala zikawa 4 kwa kujumlisha na zile 6 10. Ndo mwishoni kabisa huko anakuambia dakika zimruhusu hata njiwa kumeza punje. Ai ai. Ndo wale mabwana papatu papatu ndo anachomua kile kigoli na goma ndo likaishia hapo hapo, ndo akaingia kwenye mikwaju ya penati. Sasa unaangalia kwanza goli limepatikana patikanaje lile la watoto wa Mudi. Ilipigwa, maana ule mpira ulipigwa.
Mpe mawake Fabrice Ngoma kwanza.
Ngoja ngoja, ulipigwa ule mpira. Wale watangazaji wanakuambia kwamba wanakuambia mpira uliotoka wanasema nini? Gol nini sijui. Wanakuambia mpira umetoka nje, goli kiki.
Goal kick.
Lakini mwisho wa siku nashangaa mtangazaji anasema hatumuelewi maamuzi na maamuzi yake huku. Ngoja tumsikilize. Hey, jamani kona ndio ile kona anapata kigoli cha papatu papatu. Lakini Simbilisi kiukweli kabisa. Jamani sio nafiki. Simbilisi jana alishatota yule, ulimi umemtoka, ulimi ndala. Sasa kwenye mikwaju ya penati sasa mimi naweza nikasema mtu ambaye jana kawauza Singida kwenye ile penati ya mwisho ambao mimi nayaitaga akawauza, yani yule Kagere yule kachukua pesa kwenye Mpesa.
Kawauza.
Yani kama watafanya utafiti vizuri vizuri wale nani wale Singida wale, yani Kagere kachukua pesa kwenye Mpesa. Jamani tuwe wawazi, nikiwa kama rais wa wote Tanzania, semaji la kavu la kujitegemea, nasema Simbilisi halo kwa tunataka sisi kwa pira lile ambao nimelishuhudia jana papatu papatu lile, jamani Simbilisi mimi ningemwamba ngapi yule je? Sasa tuseme hivi, sisi tunakubali tumetolewa, tupo nyumbani. Kwanza inategemeana kanitoa nani. Imenitoa timu ya kimataifa APR, timu ya kimataifa. Lakini yeye kapelekewa pira la kijijini, ulimi huu ulimi ndala jana pale. Sasa kati ya mimi na yeye nani anayeweza? Sasa tuseme mimi mtu mzima nimesharudi zangu Dar es Salaam, nimeshatulia, tumewacha watoto kwa wanashindania maandazi. Lile kama ni kombe la nyongeza. Sasa wafurahie mimi kutoka jamani, kwa sababu kama kwani kuchukua nimesema hivi ndugu yangu, mimi sijamkimbia Simbilisi kwa mpira gani aliokuwa nao jamani.
Simewakimbia, anasema amewakimbia. Mngekula tano angerudisha zile.
Nimeangalia kwenye mechi ya Jamhuri, nimekuja kuangalia mechi ya Na katota pale ulimi umemtoka ndala ambako naburuta chini. Nimemkimbia wapi mimi Simbilisi? Sasa kama nimemkimbia, sasa tuseme kwamba wale wafu wameshafufuka na vigoli vyao vya kigoli chao cha chupili chupili na penalti sasa mchongo maisha ni kombolela butoa kwa wenzio mwezi wa 4 sio mbali, au kwenye Azam Federation huko katika tunapapatuana, unaweza kuja tukakutana katikati kwenye mtuano huko. Mimi nimesema hivi, mtoto wa Mudi yule ambaye nimemshuhudia mimi kwenye mechi dhidi ya Jamhuri, kwenye mechi dhidi ya jana na watoto wa kulima wale kutoka Singida huko mapolini huko, nasema hivi Simbilisi kama anahitaji, kama kweli anajiamini na nani wao goli nani kocha wao yule mchicha yule, tutakuja kumgeuza spinach.
Hawa waombe mechi ya kirafiki. Benchika kocha namba 3 kwa ubora.
Nimesema hivi, kwani yule alokujaga hapa akasema kocha bora watoto wa Mudi ni mwendo wa kunyanyua kwa hapa tu, ilikuwaje? Yule ambaye akapewa tuzo na TFF hapa ya mwezi, mtu wa siku amepewa kama leo tulivyokutana siku ya pili yake tukamwomba akamgudulia mbali. Kwani walisemaje hivyo? So walisema mateso basi. Lakini sasa wafu hao naona wameshafufuka. Kwanza sisi watoto wa Mudi tulishasema ule msemo ambao wakidundwaga kusema kwamba maana watoto wa Mudi ana kauli hizi mbili. Wakishadundwa utasikia kocha timu ya Mangungu, ila wakishinda utakaa timu ya mashabiki. Unaona ba? Sasa ile kauli tushaiacha. Sasa naona tena nataka kuirudisha tena. Jamani, mimi nimewaachia lile andazi wabebe, kwa sababu mimi nilikuwa tishio barani kule visiwani Zanzibar, mimi ndio nilikuwa tishio. Unaona ba? Sasa watoto hawa tumewaachia lile kombe. Sasa mtoto agombea andazi, mkubwa agombea andazi. Siku zote mtoto atagombea andazi na vitumbua, mkubwa yeye zake ni chapati.
Mlifungwa au mliacha mkakopora bwana?
Nimesema hivi, nimesema bwana, sikiliza bwana.
Mlikandwa nyinyi.
Kwanza inategemeana kwanza kikosi kilichofungwa au kilichotolewa kinacheza kikosi cha ngapi? Kikosi cha tatu rafiki yangu akina Gift. Kwa mimi kikosi cha tatu akina Gift, angalia Gift ana miaka mingapi?
Kikosi cha tatu.
Kikosi cha pili ninachokijua mimi kina miaka chini ya 20, wazungu wanaita under.
Kwa hiyo Egypt ana miaka 20, chini ya miaka 20.
Ha, ngoja ndio nakuja huko nimekwambia kikosi ninachokijua mimi cha kikosi cha pili cha Yanga. Wahenga nini wazungu wanaita chini under 20, yani chini ya miaka 18 ambao nakijua mimi. Lakini cha juzi kile ambacho tulipekipeleka visiwani Zanzibar, wale chini ya under 15, kwa wale akina Gift kuanzia miaka 13, 15, mtu ambaye alikuwa na miaka 16, 17 labda Mkude. Unaona bana. Kwa mimi nimepeleka kikosi cha tatu, lakini wenzetu wale watoto wa Mudi kwa jinsi gani lile kombe wanalihitaji, kombe la nyongeza, walipeleka fulu nini, fulu ngwamba. Yani walipeleka kikosi kilichoenea. Ni jinsi gani?
Na wenyewe sio wengine hawapo.
Nimeza nani hayupo?
Kina Chama wengi.
Nani hayupo? Chama wamemsimamisha, wanasema Manula sasa hivi tumestafisha soka baada ya kudaivu.
Manula. Shabalala wapo kibao.
Nimekwambia hivi bwana, Ngoma nani yule Lo Saido, sijui yule mwingine alopaka paka wevu yule nani yule Ngoma yumo mle, kikosi cha kwanza kabisa. Hebu nitajie mimi kwenye kikosi cha Yanga ambaye anaanza first 11 ya Yanga, kikosi cha kwanza nani? Hamna. Mkude anaanzia benchi, Mauya anaanzia benchi, Kibwana anaanzia benchi, Max mimi sijamuona.
Mbona Max?
Yani wachezaji wote sisi hatukuwapeleka Zanzibar, tulikopeleka kikosi cha tatu na tumepigwa na timu ambayo inaitwa ya kimataifa. Hivi APR, wewe unafikiri jambo la mtoto la mchezo? Yani wale APR kama ingekutana na watoto wa Mudi kwa mchezo ule wa jana, yani jana Simbilisi alikuwa anatota chuma 7 kama kasimama, lakini mimi kwa sababu nilipeleka kikosi cha tatu, lakini mwisho wa siku sasa ikawa 3-1, yani kikosi cha tatu hicho. Sasa tuache na mambo hayo. Mimi nasema kwamba kombe lile tumewachia watoto wa Mudi, kwa hiyo wang'ang'ane, wabiduke, wabidukie kule kombe lile, wakazane, wachukue ile kombe, maana kama atakikosa kile kikombe kile huku Tanzania bara wanakuja kubeba ni labda hawajabebe maembe. Kwa hiyo ndio maana nimewaambia, nimewachia watoto siku zote. Mtu mzima hawezi kugombea maandazi na watoto. Mtu mzima anakula chapati. Osha hii mtume, hata mtoto aende kanunue vitafunio asubuhi. Huwezi kumkuta kabeba chapati, lazima atabeba vitumbua na maandazi. Kwa hiyo sasa nimewachia ile maandazi wale watoto waendelee kula. Mimi mtu mzima nakula chapati. Kwa hiyo watoto wa Mudi tuambie kwamba kelele zao mwisho Zanzibar, ila wakija bara wakiendelea kupiga kelele, tunaomba TFF pale watugee barua ya maombi tuje tukipiga hapa mechi ya kirafiki. Hey, muda wowote na saa yoyote, yani wale mimi sihitaji hata maandalizi kwa sababu wanatupigia kelele. Angalia mpira kwanza waliokuwa nao ni mpira wa aina gani, na mimi mpira ninaopiga mimi ni mpira wa aina gani? Mimi nina pira wiyangasule, pira winome, black footers napiga mimi. Huyo Manula unayemzungumzia wewe, jamani, Manula tushamstafisha soka tena leo fanya mpaka kastafu Manula ni Aziz Ki, mguu jini mguu shetani. Mpaka leo Manula analima magimbi kule. Kwa hiyo sasa yule tumestafisha soka kilazima. Kwa hiyo sisi tumepeleka kikosi cha tatu. Kwa hiyo situpigie kelele akisema tumewakimbia. Kama tumewakimbia Waambieni warudi, wakisharudi kule. Mnaona michuano ile finali itachezwa tarehe 13. Sasa wakisharudi kule, ngwambieni tunahitaji mechi ya kirafiki. Tena iwe Benjamin Mkapa ama Chamazi ama Bunju kule.
Sawa mzee.